Ebana, Sabra Mami the Brand amekuja na jipya tena. Of course ni yule yule Sabra ambaye unamfahamu wewe hapo, yule mke mkubwa wa Isaka Mtorwa, lakini pia ni mke mwenza wake Darling. Ni muda mrefu sana unafahamu hatujamuona Sabra akiwa karibu na mume wake kwenye picha ya pamoja, kuimba taarabu pamoja, akiwa kwenye gari pamoja, kama ambavyo walishazoeshana ama walishatuzoesha kuwaona pamoja. Na hata siku ile 40 ya mtoto wake ama I mean maulidi ya mtoto wake alivyomtoa that day, hatukumuona kabisa yeye Isaka. Watu wakawa wanajiuliza, jamani, mbona mume mtu hatujamuona na wala mume mtu hakuposti kabisa hata kuhusiana na hiyo maulidi. Watu wengi sana walijiuliza maswali hawakupata majibu, lakini baadaye tukasikia kwamba Isaka yuko zake kule Nairobi, Kenya kwa ajili ya ishu zake za kikazi, na mpaka sasa hivi yupo huko huko. Sasa Sabra uvumilivu umemshinda na amemwaga mchele kwenye kuku wengi, lakini pia hatujajua kama kuna ukweli kiasi gani juu ya haya mambo, kwa sababu mara tu baada ya Sabra kuweka kile ambacho amekiweka, nikapita kwenye peji yake Isaka, naye nikaona ameriposti alafu akacheka sana. Kwa ndivyo mambo yalivyo na ndivyo mambo yanavyoendelea huko kwenye mitandao na ishu nyingine kama hizo. Alichokifanya yeye Sabra kupitia Instagram page yake Insta story, aliposti picha akiwa mama, yani tuseme mwana mama, baba pamoja na mtoto. Yani yule baba alikuwa anamnyesha maziwa mtoto alafu mama akiwa amelala. Then akaandika, I miss you Isaka. Sasa hivi silali, rudi basi, nishakubali kuwa tuko watatu. Sawa, rudi na kupenda. Unaona? Yaani anasema kwamba amemisi sana mume wake Isaka. Na sasa hivi anasema halali kabisa. Sasa hii kutokulala sijajua amemaanisha kitu gani, lakini anakuambia rudi basi, nishakubali kuwa tuko watatu, sawa, rudi na kupenda. Sasa hii caption yake imezua mjadala mzito, huku wengine wakijiuliza kwamba ina maana Isaka huko alipo ameoa mke mwingine na ndio maana sasa hivi yuko muda wote na huyo mke mwingine mpya, ama ni vipi? Kwa sababu unafahamu hata Isaka alivyomuoa Queen Darling, tulikuwa tumemwona Sabra yuko mbali kabisa, ameachwa mbali, tulikuwa tunamuona huyu Isaka amedili ama amebeze ama amefocus na yule mke mdogo ambaye ni Queen Darling. Baadaye kabisa ndo tukamwona yuko na nani, na Sabra. Kwa hiyo huenda labda ameoa mke mwingine, na kama unavyofahamu ukimuoa mke mwingine basi ndo vile tunatakiwa naye umuonyeshe uwepo wako pale na mambo mengine kama hayo, usikute huyo mke sio wa huku Bongo, kwamba yupo huko sehemu nyingine. Sijajua amemaanisha kitu gani, lakini anasema kwamba sawa tuko watatu, sawa rudi. Watatu ni nani? Tunafahamu yuko Darling pamoja na yeye Sabra. Japokuwa wengi wanasema Darling sasa hivi hivyo wao wenyewe hawajathibitisha kwamba hawako pamoja, ila tunachokiamini ndio iko labda Darling tu ameamua kae mbali na mitandao, ila anaendeleza uhusiano wake na ndoa yake bado ipo kama kawaida. Na ndio maana hapa Sabra amesema kwamba sawa tuko watatu, kwa maana kwamba yuko Darling, yuko huyu Sabra tunayemfahamu na huyu watatu ambaye tumfahamu. Kutokana na maelezo yake huenda Isaka amemuoa mke mwingine, na ndio maana hapa anasema ameshakubali, ila amemisi, anaomba arudi kwa sasa hivi halali. Yaani kwa sababu sasa hivi hapati usingizi ama halali. Na ukijaribu kuangalia hii picha, maudhui yake ni kwamba anasema halali, huenda sasa hivi mtoto anamsumbua sana. Kipindi kile alivyokuwa na Isaka mume wake, unafahamu kuna kugawana majukumu. Sasa hivi mama unalala kwa sababu mtoto anasumbua, then mtoto anabaki na baba, anambembeleza bembeleza, baadaye baba akapita usingizi, mama anaamka anakuwa na mtoto. Kwa ndivyo ilivyo, na ndio maana hapa Sabra anakuambia sasa hivi halali, ila awali alikuwa analala kama hivyo, alafu baba alikuwa anamhudumia mtoto pale mtoto anaposumbua. Unajua mtoto akiwa mdogo kusumbua huwa ni kwingi sana. Yaani usiku anaweza akasumbua sana. Kwa hiyo malezi ya baba na mama kwa pamoja wakiwepo kusaidizana inakuwa ni vizuri, na ndio maana hapa amesema anamisi halali kabisa, anatamani hata arudi. Ameshakubali sawa, wako watatu, lakini sasa embu rudi Isaka, mwenzako amekubali. Isaka alichokifanya yeye, ameenda naye kwenye Insta story then akariposti ule ujumbe wa Sabra alafu akacheka sana. Sasa hapo kuna kitu kimejificha, hatujui kama amemaanisha ama ndo vile kiki anataka naye azungumziwe, kwa sababu Sabra tangu azungumziwe siku ile ya Maulidi mpaka leo hii hajazungumziwa tena. Na ndio hivyo Isaka hatumuoni akiwa karibu na Sabra, ni muda mrefu, yani miezi imekata. Tunaambiwa tu yuko Nairobi Kenya kikazi. Jamani.
Ndio. Anyway, mimi sijui nizungumze kitu gani, lakini labda kweli yupo kikazi, kwa sababu safari nyingine za kazi mtu unaweza ukaenda miezi 5, 6 nini. Kwa hiyo huyu anavyotuambia hapa kwamba amekubali wako watatu ni kwamba hili tuamini kwamba amemuoa mke mwingine ama tayari wameshakuwa watatu. Ina maana kama wapo watatu, basi Isaka amebakiza kuoa mke mwingine mmoja tu ili akamilishe ile idadi kwamba Waislamu kuoa wake wanne inaruhusiwa. Sasa hivi tayari wako watatu, huyo mwingine sio ndo huko Kenya ama ni wapi hatujui, lakini ndo vile kutokana na hivi alivyozungumza, basi ngoja tuende nalo hilo, japokuwa kweli wa mambo wanao wao wenyewe. Na sijajua ni kwa nini Isaka amecomment kwa kucheka. Huenda labda ni utani tu. Yaani unajua kuna ile kuongea na mwenzio kiutani, sawa najua kuna mwenzangu huko, sawa najua ni zamu ya mwenzangu, najua, lakini pengine hakuna chochote ambacho kinaendelea. Na kama hakuna kinachoendelea, why ashare na sisi hii kitu? Na anajua kabisa wabongo namna ambavyo tulivyo, kikipostiwa kitu tu, hata kama kijaandikwa kitu, mtu tayari kashika caption yake. Sembuse hii ushamwaga kabisa mchele hapo, umeshaweka mambo kweupe kabisa kwamba tuko watatu, amekubali ila amemisi tu rudi. Yeye anasema halali. Sasa halali kwa mawazo anamuwaza, halali kwamba mtoto anasumbua kipindi kile wako pamoja walikuwa wanasaidizana kulea, ama ni kitu gani ambacho anakimaanisha Sabra? By the way, ni muda mrefu sana tu hatujamuona pia Isaka pamoja na Queen Darling, na yale ambayo amezungumza ndo yale kwamba oh, Darling ameachana na Isaka, mara kimeenda kimerudi, ila yeye tu ya Darling alisema tu sasa hivi yuko out of mitandao, ameona tu sasa hivi maisha yake ya mahusiano yaishie tu huko huko juu kwa juu, hatokaa kumposti tena mume wake ama kumzungumzia. Na ni kweli tumemwona ameweza, yani kama alikuwa kwenye majaribio basi ameweza, kwa aendelee tu kukaa hivyo hivyo, kwa sababu tunaona story nyingi kumuhusu Darling na mke mwenza, story nyingi kumuhusu mke mwenza pamoja kumuhusu Darling pamoja na mume wake Isaka zimepungua, na hiyo yote ni kwa sababu Darling ni mtu ambaye amenyamaza. Sasa hivi ni huyu tu Sabra ambaye ni mke mkubwa, na sometimes anakuwa anakera watu mpaka watu wanamwambia yeye, wewe jamani, ni sawa sawa, mpira umerudi kwa kipa, lakini usitufanyie hivyo namna ambavyo unatufanyia, kwa sababu inaonekana kabisa kwamba ni kama unafanya malipizi ama ni nini. Kwa ni jambo ambalo watu wengi pia walimuonya Sabra, lakini still anaendelea kufanya hivyo anavyovifanya. Sometimes anaongea, sometimes anapiga mafumbo, sometimes anafanya nini. Kwa ndo hivyo bana, huyu ni Sabra anakuambia amemisi mume wake Isaka Motoro, na anajua kabisa wako watatu. Hii kuwa watatu inamaanisha kwamba yuko yeye Sabra, yuko na Darling, lakini pia inawezekana yuko na mwingine ambaye sasa hivi amemuoa, ndo yupo naye huko anaspend naye azoezoee maisha. Unajua vile kwamba mtu ukiwa na new brand new lazima ile brand new itathaminiwa zaidi kuliko vile vya nini hivi vya nyuma nyuma hivi ambavyo tayari ni used, unajua. Sasa hebu drop comment yako niambie ni kwa nini Sabra ameandika huo ujumbe. Je, kuna ukweli kutokana na hayo kwamba Isaka ameongeza mke mwingine watatu, ama ametutania tu? Alijaribu kushare na sisi ili tujue kwamba amemisi mume wake na issue nyingine kama hizo. Drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii Mary Joseph.